Mbunge wa Chesumei Daktari Wilson Kogo ameweka jiwe la msingi ili kuwezesha ujenzi wa ofisi ya chifu katika kata ya Kapng'etuny, eneo bunge la Chesumei. Kogo ametumia fursa hiyo kuwaomba wanasiasa kuwa na hekima na kufanya siasa za amani.
Sisi kama wanachesumei tunasema hivi, tufanye siasa ya 2022 kwa heshima. Wewe ndio uko na kura. Kama kwa mfano hautaki Bwana Kogo, ngojea wakati wako, utaenda kuweka kwa box na utachagua yule ambao unampenda. Kama hutaki bwana gavana kwa mfano, don't worry, usikuwe ati unapiga kelele sijui ni, wachana na hiyo. Hiyo ndio tunasema tu haikuwa heshima mzuri. Bwana Keter ni member of parliament wa Nandi Hills. Kwa nini apigiwe kelele? Wachana na hiyo story, hiyo haitusaidii. Kama tuko na kazi kama hii, hata wakati huu ambapo aspirants wanakuja, hakuna haja. Don't shout anybody down. Kama ni aspirant anasimama mbele yako akisema anaomba ya MCA, sikiza, lakini magiwogi.
Hata hivyo, mwanakandarasi wa mradi huo Bwana Julius Keter amewaomba vijana kuwa na kampuni na vilevile kupata kandarasi mbalimbali, kwani pana mbinu ya ufadhili kwa vijana ambao hawana fedha za kutosha.
Nashukuru sana kwa kuwa nilipewa nafasi hii ili niweze kujenga nyumba ya Chief's Office ya Kapng'etuny. Kwa hivyo siku ya leo nimefurahia sana kwa sababu wanakijiji wameitikia wito huu ambaye tunaendelea sasa kushirikiana nao kwa mambo ya ujenzi. Kwa hivyo leo ilikuwa siku ya kufanya ground breaking na tumeanza vizuri. Tukishirikiana na area MP na area MCA na wakaaji wa hapa. Pia kumekuweko na ACC wetu wa Chesumei ambaye ameweza kushirikiana pia nasi. Kwa hivyo siku ya leo nimetoa shukrani kwa kupewa hiyo nafasi. Ningesihi tu vijana wenzangu, wazee na kina mama kwamba waweze kutafuta. Kuna mbinu mpya ya ujenzi ambaye government wetu ameweza kutoa mambo ya ujenzi, madarasa na pia kujenga kwa projects. Waweze kutafuta, waende kwa mashule, waweze kuapply. Kwa sababu ukiapply usiseme huna pesa, kuna partners wetu ambaye wanashirikiana na serikali na bankers, kama vile tuko na Nyali Capital ambaye ndio imekuwa ni mguso wetu hasa sana, wameweza kunisaidia upande wa pesa ili kuwezesha miradi yangu iweze kukamilika kwa muda na tena kuanza kwa haraka sana. Kwa hivyo nawaambia vijana wenzangu waweze kutimia kutafuta kazi, wasiwe na wasiwasi kwamba watapata wapi capital ya kujengea hiyo mashule. Nawaambia waweze kutafuta kazi kwa mashule, CDF, pia KeRRA na KURA, kwa sababu Nyali Capital itaweza kuwasaidia wao wakipata hiyo kazi kwa kujenga. Kwa wale wameweza kupata kazi ya KeRRA na KURA na hata hii ya CDF, wanaweza kutembelea ofisi ya Nyali Capital kule Eldoret Daima Plaza ambaye iko tunajua hapa tukiita pension scheme ya Moi University.
Wakazi wa eneo hilo vilevile wameelezea kufurahishwa kwao na mradi huo, wakisema sasa watapata huduma za chifu kwa urahisi.
Mimi kwa majina naitwa Elizabeth Mukwana. Mimi ni mkaaji wa area hii, na vile mradi hii imeletwa na mheshimiwa hapa, ofisi ya chief itatusaidia kwa njia mingi. Maana ACC amekuwa hapa na amesema hii ni sehemu yake, na tunajua askari ya chifu atakuwa mahali hapa na security itakuwa mzuri sana. Hata vile barabara hii watoto wa shule wanapita, wanajua tu kuna security hapa. Hata mhalifu yeyote hawezi karibia hapa kwa sababu anajua nikifanya tu hivi nitashikwa haraka.
Kwa majina naitwa Roda Kichwen. Mimi ni mkaaji hapa Kapng'etuny. Hakika miradi yenye wametuletea leo tumenufaika naye, tumefurahia, tumeshangilia.
Ambapo kesho ama kesho kutwa tumefafanua matumishi ya ofisi ya chief. Tumekuwa tukikimbishwa hapa na pale tukiwa kwa sehemu ya Emgwen. Na hiyo sehemu ni sehemu ya constituency ingine. Sasa tumeshukuru leo kwa hii miradi yenye wametuletea kwa constituency yetu, ambapo shamba ilikuwa imenunuliwa hapo awali na tukawa na tashwishi mbona haijengwi, lakini leo tumeyaona hayo yote na macho, tumeshukuru.
Mradi huo umegharimu shilingi milioni 2.5, fedha zinazonuia kukamilisha ujenzi huo mwanzoni mwa mwaka ujao. Nikiripotia NCTV, jina langu ni Degnant Abuga.